Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mashindano ya Miss Said 2024 yametamatika kwa siku ya leo na hatimaye mrembo kutokea katika mkoa huu wa Manyara, Sara David, ameibuka mshindi katika shindano hili kwa siku ya leo, na hii ndiyo mali yake na ameweza kabidhiwa na mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited Bwana David Mulokozi, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa majina yangu naitwa Sara David na umri wa miaka 19, ni mkazi wa Manyara. Kusema ukweli nafurahi sana na ushindi wa siku ya leo, na naamini kauli yetu mbiu ya Miss Said Tanzania 2024, urembo ni ajira. Urembo sio uhuni, urembo ni kitu kizuri. Kupitia urembo unaweza kupata fursa mbalimbali, chaneli ambazo zitakusaidia kupata watu tofauti na kubadilisha mtazamo wako na kukupeleka kwenye ndoto zako. Mara nyingine pia huwa inasaidia kubadilisha mtazamo hasi uliokuwa nao kwamba huwezi kufanikiwa au pia kutokujiamini. Vijana wengi wana kasumba ya kutokujiamini, ambayo hiyo pia ni udhaifu mkubwa unaofanya kuwarudisha nyuma. Lakini kupitia mashindano haya na fursa hizi pia tunazopata zinatusaidia kujenga kujiamini. Endapo leo mtu ataona nimeshinda na nimestahili, hata yeye mwakani hataogopa kuthubutu na kushiriki katika vitu vyovyote, katika mashindano yoyote.
Unajisikiaje pengine ushawahi kushiriki mashindano ya urembo mengine tofauti na haya?
Ndiyo, nishawahi kushiriki ila sikufanikiwa kushinda, lakini sikukata tamaa, na pia namshukuru sana Mungu, familia yangu iko pamoja na mimi katika kila hatua ninayopiga. Kama hivi leo mnaona mimi nafurahi, familia yangu pia natumaini wazazi wangu watakuwa na furaha popote walipo kwa ushindi huu nilioupata. Sikutegemea kama itakuwa hivi, ila kupitia fursa hizi na kujiamini imenisaidia mimi kufika hapa nilipo leo, na imani itanibadilishia maisha yangu mimi binafsi na jamii yangu inayonizunguka. Kwa kuwa sehemu niliyopata hawatakuwa wachoyo fadhila katika kunisapoti mimi kurudisha kwa jamii yangu. Naelewa mkoa wangu una changamoto nyingi sana, na katika jamii mimi pia ni mwanajamii naishi humo, kwa hiyo naelewa mambo gani jamii inapitia na ni njia zipi nipite kuhakikisha jamii yangu inanufaika na ushindi wangu.
Nje ya urembo ni shughuli gani ambazo ulikuwa unafanya?
Licha ya urembo, nafanya kazi za mikono, napenda kazi za mikono na ujuzi wa kutengeneza sabuni za maji, sabuni za miche, tiles cleaner, na pia mimi ni fundi cherehani. Kusema ukweli, katika mashindano huwa kuna ushindani. Cha msingi, yani kuhusiana na ushindi unaamua mwenyewe. Unapopanda stejini unatakiwa ujiamini, utoe kile ulichonacho ili watu waweze kuona na kikusaidie wewe kupata kutimiza ndoto zako.
Yupi alikuwa anakutisha zaidi?
Kusema ukweli, wote ni warembo. Lazima niwe na hofu, lakini hakuna anayenitisha zaidi. Yaani wote tulikuwa tunaogopana.
Kwanza, jambo la kwanza kwa usiku huu tumetengeneza fursa kwa vijana wa Kitanzania, kwa watoto wa kike wale ambao wana kipaji cha mambo ya urembo. Moja kwa moja tumetoa zawadi, lakini sisi kwetu bado zawadi hii ambayo watu wanaona ni kubwa, hii sio kubwa. Kubwa ni kile ambacho tunaenda kukiinvest kwa yule mtoto. Yule mtoto kuendeleza, tunaenda kumfundisha vitu vingi ambavyo atavijua pale Mati Super Brands Limited, na moja kwa moja atapata ajira kwa mwaka huu mzima kwa mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya mkataba ule kuisha, kama atakuwa amefanya vizuri, tutaendelea kuwa naye kwa maisha yake yote akiwa anafanya kazi pale. Kwa hiyo tumejitahidi kila mwaka tutatengeneza fursa mbili au tatu. Wanapotokea mashindano kama haya, tunachukua mshindi wa kwanza anapata ajira hiyo, lakini mshindi wa pili au tunaangalia nani mwenye changamoto lakini ana kipaji, naye pia tunampa nafasi. Kwa hiyo pia tumetoa nafasi nyingine ya kumwendeleza kielimu binti yule mwingine ambaye tumemtaja pale. Kwa hiyo ni fursa kwa Watanzania tunatengeneza. Mati ni kampuni ambayo imeshikana na kufungamana na jamii. Kwa kile chochote ambacho tunakipata basi tunarudisha kwa jamii inayotuzunguka kuhakikisha kwamba Watanzania tunafurahia matunda ya bidhaa za nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwa namna hiyo nasisitiza sasa Watanzania wote watumie bidhaa za nyumbani, wapende za nyumbani. Mahali kokote utakapoona bidhaa ya Mati Super Brands Limited, iwe ni Tanzanite Premium Vodka, iwe ni Strong Dry Gin, iwe ni Said Pineapple, iwe ni Strong Coffee au Tai Original Park Babe, zitumieni kwa sababu zina manufaa kwenye jamii inayotuzunguka. Tunatamani kugusa maeneo yote ya nchi.
Nchi yetu, lakini wanasema charity begins at home. Tumeanza nyumbani kwanza, lakini lengo sasa kutoka nyumbani, kutoka kwenye mji mdogo wa Babati ambao tunaonekana kabisa tuko mbali kidogo, lakini tunakwenda sasa kuonekana ndani ya ramani ya Tanzania. Lakini baada ya hii tutakwenda kushiriki kufanya sponsorship ya mashindano mengi makubwa ya nchi hii, kuhakikisha kwamba tunatangaza bidhaa zetu, tunatangaza brand zetu kufika huko. Na mwezi huu kabla ya kuisha tunategemea kuzindua kiwanda kingine kikubwa cha pili cha Mati Super Brands Limited kule Iwambi Industrial Area Mbeya. Tutawatangazia na watu watakuja, wataona jinsi ambavyo Mati inakuwa na bidhaa zake zinazidi kwenda hadi kuvuka mipaka ya nje ya nchi. Kiwanda kile tumekiweka pale, lengo lake ni kwa ajili ya kusambaza au kuhakikisha huduma zetu zinafika kwenye nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika, yani SADC, nchi za Malawi, Zambia, Congo DRC, Zimbabwe, Botswana, Namibia na South Africa. Hizo nchi zote target na sasa hivi bidhaa zetu zimefika. Tunawaza mambo mengi. Tunategemea kuanza michezo ya boxing ndani ya mji wa Manyara hapa hapa kwetu Babati. Tunategemea kuleta mabondia wakubwa ambao wanaonekana kwenye runinga na wanacheza kwenye miji mikubwa, lakini pia tunataka tuweke tena michezo ya kunyanyua vitu vizito, watu wabebe vitu vizito, alafu michezo kama ya mieleka. Sasa hivi tuna uwanja pale wa Tanzanite Kwaraa Stadium. Una nafasi na una fursa ya kufanya michezo mingi pale ndani. Kwa hiyo kwetu sisi serikali imetupa fursa ya kuhakikisha kwamba tunanyanyua vipaji vya watu wengi ikiwemo riadha na kila kitu ambao hapa ndio nyumbani kwao.